Leo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024, A Digital imetembelea katika tawi la Simba la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Ukizungumzia matawi makubwa yenye majina jijini Dar es Salaam ya mashabiki wa Simba, basi hutoacha kuzungumzia tawi la Mpira Pesa. Na hapa tumekutana na rais wa tawi hili Shabani Mpira Pesa. Kubwa nataka kufahamu kuelekea dabi ya Simba na Yanga kesho tarehe 19 pale katika dimba la Lupaso, Benjamin Mkapa. Lakini kubwa nataka kuzungumza na Shabani Mpira Pesa ambaye ni mwenyekiti wa tawi hili. Anazungumziaje mechi ya kesho? Je, watakubali kwa mara nyingine kuwa wateja wa Yanga ama kesho watadhihirisha ukubwa wao kama Simba? Shebi, mambo vipi?
Poa, nashukuru Mungu niko poa. Mpaka sasa hivi furaha yangu iko juu kwa asilimia 85, zimebaki 15 za kumalizia kesho. Inshallah kesho ushindi unapatikana.
Kitu gani ambacho kinakupa kiburi na jeuri Shabani kwamba furaha yako kwa saizi iko 85% kuelekea dabi kesho, hali ya kuwa mlikubali kupokea kipigo cha goli 5 mkaja mkapigwa tena goli 1 na kesho mnaingia uwanjani mkiwa bado mnajitafuta kama Simba?
Kwanza lazima nijivunie kwanza kabisa kuwa na usajili bora msimu huu. Tumesajili watu bora, lakini la pili tumefanya maandalizi yalokuwa bora kutoka kuelekea kwenye msimu uliopita kuja katika msimu huu wa 24-25. Alafu la tatu tuna vijana ambao bado wanahitaji kucheza na kufanya maendeleo yao ya kimpira baadaye. Kwa hiyo wale wakongwe maveterani ambao walikuwa wanatuangusha kila siku, wote tushaachana nao. Sasa hivi tuna vijana wa kuhakikisha tunapambana, tutapata matokeo. Ndio maana kwa vitu hivyo vitatu sioni haja na sioni sababu ya kupoteza mechi ya watu kama wale Yanga. Yaani hilo mimi kwangu sina pressure, kwa sababu mimi timu yangu naona ni bora kuliko hata Yanga.
Yanga wanadai wamejipata, nyie bado mnajitafuta kama Simba. Hili kwenu mnalichukuliaje?
Hayo maneno yao. Lakini ukitaka kujua sisi kujipata kwetu, nenda shirikisho la Afrika ambalo ndo wanaongoza kila kitu cha mpira wa Afrika CAF. Utajua heshima yetu iko wapi. Lakini kwa wale ambao hawajielewi wako Uswahilini ndo wanajiona wao wamejipata. Simba na Yanga alojipata ni Simba tu, hamna mwingine. Na ndio maana mpaka leo sisi tuko nafasi ya 7 katika ubora. Huwezi kuwa nafasi ya 7 ukiwa uchezi mpira au hauonyeshi ubora wa mpira. Kwa hiyo sisi tumeonesha ukubwa wetu na tumecheza, na ndio maana mpaka leo tuko nafasi ya 7. Kwa hiyo huyu anayesema kajipata yuko nafasi ya 13, hata 10 bora hayupo. Sasa mtu kama huyo unamzungumziaje? Kwanza naomba usiniulize watu ambao hata kwenye ramani ya CAF hawapo. Usiniulize hivyo vitu.
Nini ambacho
Niulize Wydad, niulize National Ahli, niulizie Esperance, niulizie TP Englebert Mazembe, niulize hao watu. Usiniulizie watu ambao ushindi wao wa kuungaunga bwana. Hao watu usiniulize, kwanza hawajulikani kwenye ramani.
unazungumziaje mchezo wa kesho?
Mchezo wetu mzuri, mzuri, na wanasimba waje uwanjani watapata furaha. Furaha iko Simba tu, hamna sehemu nyingine, sababu sisi na ndio baba wa mpira nchi hii. Lakini ninachoomba waamuzi wawe fair play. Sisi tunachohitaji fair play, hatuhitaji mtu yote aonekane kapendelewa. Mtu akifungwa afungwe kihalali. Kesho ndio tutakapoonyesha uwezo, kila mtu aoneshe uwezo wake. Kwa hiyo kama kuna watu, kuna mwamuzi ametoka nyumbani kwake akiwa na matokeo yake, atatunyima furaha. Unapochezwa mpira sawa sawa, inapopatikana amani ya nchi pale mpira unapochezwa ikaonekana kila mtu katoka mule akiwa kalizika. Nchi yetu ya Tanzania ikiongozwa na mama yetu Samia Hassan Suluhu ni nchi ambayo ina amani, na sisi wote tumezaliwa, vizazi vyetu tumekuta amani. Sasa mwamuzi asiwe ana mapenzi yake katika moyo wake, baadaye akaanza kuleta maneno. Mimi ninachosema mwamuzi afanyishe fair play. Aliyesajili vizuri, aliyokuwa na maandalizi bora, na ndo atakayeibuka mshindi. Na katika hilo hakuna doubt. Ni Simba Sports Club ambayo imesajili watu bora, imechukua watu waliokuwa sahihi, benchi lake ya ufundi liko sawa sawa na ina maandalizi yaliokuwa bora. Ndio maana mpaka sasa hivi kwenye mechi za ligi tumecheza 5, tumetoka sare 1. Kwenye mashindano ya kimataifa tumecheza na timu ya mpira, sio timu ya nchi ambayo nyumbani kwao kuna vita, mechi zote wanakuja kumaliza nyumbani kwako wewe. Tumecheza na nchi ya mpira. Unapomzungumzia Al Ahli Tripoli ya Libya ni timu bora, tumeenda kwao Libya wakiwa na vibe kubwa, wameenda wamehamasishana, mwisho wa siku hawajapata chochote. Wamekuja Dar es Salaam Benjamin Mkapa kwenye uwanja wetu wenye asili yetu klabu ya Simba ambao tumejengewa na rais wetu marehemu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Uwanja ulijengwa kwa sababu yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo Benjamin Mkapa alipofika nadhani kila mtu kaona, na hiyo tumwadhirishia kafu kwamba ile cheo cha kutufanya sisi kuwa mashabiki bora na timu bora katika timu bora za Afrika kuwa nafasi ya 7, na ndio hiki tukampiga Al Tripoli goli 3, tukamuondoa katika mashindano. Kesho wana Simba wanaenda kupata starehe na burudani na wanaenda kupata ushindi wakiwa hawana pressure katika mechi ya kesho.
Neno la mwisho kwa mpinzani wako, nini ambacho unaweza kumwambia?
Wasiingie kwa kukalili. Wakiingia kwa kukalili zitawakuta kama zilizowakuta miaka ya nyuma. Sasa hivi wanazungumzia goli zao walizotufunga 5-1. Sisi ndo wa kwanza kuwafunga goli 6. Tukawafunga goli 5-0. Washabiki wa Yanga wameingia Benjamin Mkapa, ule ule uwanja Benjamin Mkapa. Kuanzia dakika ya kwanza mpira unaanza mpaka mpira unaisha hawajainuka, tumewapiga 5-0. Simba tumefungwa na Yanga goli 5-1. Tumecheza dakika 45 za kwanza, kila mtu anaenda msalani, akisimama hivi aje anatoka. Wao wakati tunawafunga goli 5-0, half time wameenda kuingia chooni, mtu wa Yanga anasimama dakika 10 mkojo utoki. Washachukua goli. Wamerudi tena kipindi cha pili, tumeenda kuwakandamiza tena 5-0. Unapozungumzia 5-0 na 5-1 hivyo ni vitu tofauti. Ina maana wao walikuwa kama wamefunga Ramadhani siku ya mechi yetu tunafunga goli 5. Tuliwapiga 5-0, tunashangilia kuanzia goli la kwanza mpaka goli la 5. Sisi juzi mpaka dakika ya 72 goli iko 1-1. Kuanzia pale kutokana na mambo yao waliofanya wao ndo wakaja kuongeza. Lakini kwa kuonesha uwezo, hizi goli 4-4 tulizowafunga tungezijumlisha basi katika bango letu lingekuwa lina goli si chini ya 30 na, lakini Simba mambo hayo hatuna. Sasa kwa starehe ya wanasimba wote, kesho kata tiketi yako. Kama hujakata tiketi utakosa starehe. Umeme unaweza ukakatika, mvua inaweza ikanyesha, kingamuzi kikawa kinanasa, ukakosa kumwangalia Mwamba Ateba na Fernandez Mavambo, fundi wa mpira, dakika 90. Kata tiketi yako, njoo pale Benjamin Mkapa ukare raha za klabu ya Simba.
Sikushukuru sana Shebi.
Nashukuru sana.
Haya, hapa ni tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, ambapo umeweza kumsikia mwenyekiti Shabani akizungumzia mechi ya kesho kwamba wamejipanga, hawana sababu ya kupoteza mchezo wa kesho. Lakini pia umeweza kumsikia MC Petiti akielezea mchezo wa kesho. Kwa inaonekana ni kwamba mchezo wa kesho ni mchezo wa furaha kwa pande zote mbili. Atakayeweza kuwin ndio atakayekuwa bingwa siku ya kesho. Mimi nikwambie shukrani sana, endelea kutufuatilia kupitia A Digital, lakini uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Naitwa Bakari Kiwingu na hii ni A Digital. Shukrani sana.
Hapo.